Cheza Simba, nimeumia Simba, nishacheza pale hakuna mishahara, lakini tunafanya kazi, tunafukuzwa, tunarudi. Nimepoteza gari yangu kwa Simba, lakini kwa sababu sisi ni watoto wa Simba na kwa sababu Simba sisi imetufanyia mambo makubwa.
Upi ugumu wa Simba kutangaza ubingwa pale mbele ya Prison na upi uwepesi Jumamosi unafikiri?
Hakuna ugumu wote. Sasa hivi Simba wana pointi 20 juu ya timu zote. Hivi wewe Simba watakuwa waenda azimu kiasi gani waende wakafungwa mechi 7? Basi hao watakuwa wamecheza wafu hao. Lakini kama wazima hawezi kufungwa. Simba already bingwa, isipokuwa tu tuko kwenye formality ya kumaliza ubingwa. Usually tunasema ligi ni how they finish, sio how they stand. As long wanaongoza ligi na tunajua mechi zilizokuwa ugenini ni ngumu, lakini tuna mechi nyumbani mbili, ninaamini kabisa tutashinda, hakuna mashaka. Tutaisupport timu yetu kwa sababu sisi wengine hatuna jealous ya kuona kocha mwingine au kiongozi mwingine, mimi sipo nifanye jealous. Hapana, sisi ni watu ambao tunataka maendeleo. Kwa sababu maendeleo, hata Mheshimiwa Rais anasema hayana chama wala maendeleo hayana mtu.
Hana chama.
Maendeleo ni kwa Watanzania wote. Na ndio maana umeona amejitoa kwa hali na mali kuhakikisha Watanzania wake wanafanikiwa katika kila sekta. Kwa hiyo mimi niamini tu kwamba DFC pointi hizo tatu, kwa sababu waliofanya vurugu ni wale timu ya Mlale, kwa hiyo tutapata pointi 3 na goli 3, hapana shaka. Lakini mechi ya Majimaji pamoja na ugumu mkubwa, lakini naamini kwa ubora wa timu yetu, maandalizi waliopata, timu ambayo iko chini ya viongozi nilokuambia Mr. Mloe, Mr. Shebi, Francis pamoja naye Fortunatus John, bila kumsahau mbunge chipukizi ambaye waziri wa kazi Mheshimiwa Mavunde. Tunaamini kabisa kuna kila kitakachofanyika kuhakikisha tunashinda kule na kuja kushinda mechi mbili zilizobakia nyumbani.
Coach, turudi pale Simba. Unafikiri kuna kitu gani unachokimisi pale Simba? Of course wewe najua ni Simba. Unakwenda kokote kule damu yako ni Simba. Na mambo mengi yalitokea wakati wa Malinzi, umejaribu kukumbushia. Ni nini sasa unakumbuka pale Simba na unamisi, unahisi hicho kikifanyika hata wewe, kwa sababu uangalii nani anakifanya, ila unataka maendeleo, utakifurahia kwamba timu inaendelea vizuri. Najua inafanya vizuri mpaka leo.
Watu wawe wa kweli, tunajua ukweli ndio kila kitu. Timu ya Simba ni timu ya wananchi wote. Wananchi wote kwa maana kwamba wale ambao wanapenda Simba, maana kuna Simba na Yanga ndio timu ambazo zina watu wengi katika Tanzania. Kwa hiyo viongozi waliokuwa madarakani wawaheshimu wapenzi na wanachama wao na wachezaji as well, kwa sababu bila wachezaji hakuna Simba. Lakini kingine ni kwamba watu wanatakiwa watambue kwamba ukweli ndio unaweza kusimamisha kila kitu katika maisha. Tukifanya mambo ya ubabaishaji lazima tutagonga ukuta, kwa sababu ubabaishaji siku zote hauendi ukafanikiwa. Mimi naamini uongozi uliokuwa madarakani unalitambua hilo na wana kila sababu ya kufuata yale ya msingi ambayo wanachama na wapenzi wa Simba wanataka kuyaona. Mwisho wa siku tuwaombee Mwenyezi Mungu apate ubingwa, waingie kwenye Champion League ili yale tunayokusudia yaweze kufanyika. Mimi upande wangu hakuna ninachokimisi Simba. Nikiwepo kwenye Simba kama kocha, nitakuwepo kama kocha kwa sababu nishaitumikia Simba kwa mambo mengi kama mchezaji, kama kocha, na nimefanya mengi mazuri, hakuna asiyejua, isipokuwa tu baadhi ya watu ambao wana chuki zao binafsi wanaweza kutuweka suspending kwa ajili ya benefit zao.
Kwa maisha yako.
So far I don't care as long mimi niko hai, najua mimi ni kocha, bado tutakwenda, tutakuwepo katika mipira, kama sio katika timu ya Simba basi katika timu nyingine, na wachezaji tutakuwepo nao. Nashukuru nilipiga kelele kuhusu Ndemla. Watu wenye akili wamenisikiliza na Ndemla anacheza, lakini ningesema tu huko nyuma tulikotoka, watu wangemwacha Ndemla wangekuja kumjutia. Ndemla ni mmoja wa midfield wazuri sana Tanzania, ukimuondoa Asumani Idi Chuji pamoja na Boban ambaye mwingine aliyekuwepo ni Ajibu, lakini kuna matatizo madogo madogo ambayo mwanangu anayo, ambayo nikikutana naye nitaendelea kumuelimisha na najua akipata age fulani ya kujiweza kujitambua kama vile Samatta atakuwa mchezaji mkubwa na kuisaidia nchi yetu katika timu ya taifa.
Keweka sawa. Kuna rika fulani hivi la wachezaji wa klabu ya Simba ambayo mliwa groom nyinyi wakati mkiwa pale na King nafikiri, eh?
Yeah.
Aha, huku chini walikuwa ni kama team B. Leo ndo amekuwa kama roho ya Simba. Simba kama haijasajili vizuri inawatumia wale kuweza kuimarisha kama ni kiungo kama ni nini. We kama unajivunia nini kwamba ni nini una feel na wao ukikutana nao, je, wana appreciate kwamba our teacher?
Of course hilo nalikubali. Kulikuwa na baadhi ya viongozi wanawadanganya watoto kwa ajili ya kupata kuwapatia chochote. Kwa hiyo wanaweza wakakuzushia vitu ambavyo havipo, lakini baadaye wanakuja kuregret kwa sababu mimi napata timu nyingi na huwa nawachukua ili mradi niwasaidie, kwa sababu mimi najua maisha ya kibongo, hasa sisi wachezaji na hatukusoma kidogo tunapata tatizo. Lakini niseme tu wako wanaoniheshimu wakiwepo kina Samatta, kina Thomas Ulimwengu ambao niliwachukua kwenye timu ya taifa ya under 23 ile ya qualification ya Olympic ambao tuliwafunga Nigeria, Cameroon.
Ulipigwa mwingi sana, eh.
Watu wengi wanalifahamu hilo. So far wachezaji wengi kina Ndemla, kina Jonas Mkude, mimi nimewasaidia kwa kiasi kikubwa sana kuwapa nafasi huku.
Watu wengine wakiwa hawaamini. Nakumbuka wakati kuna mama mmoja anaitwa Malkia wa Nyuki. Mimi niliweza kuwachukua wachezaji wengi vijana na kwenda nao Omani kambini na kuwaacha wachezaji wakubwa. Lengo langu wa perform na waje kuwa wachezaji wa baadaye, ambaye leo hii mimi najivunia kuwaona kama vile kina Faridi Musa nilikuwa nao kwenye timu ya under 17. Sasa hivi wako huko Spain, lakini watu kama Msuva nilimuokota hata pasipoti hana, nilienda naye Angola, mimi ndio nilimhangaikia pasipoti na mzee Mshangama. Lakini bila kusahau kuna wachezaji wadogo wengine wengi kina Mudathiri haya, kina Bofu na wengine wengi ambao niliwa groom na nikiwa na Kim Poulsen kwenye under 17, leo wamekuwa wachezaji wa maana. Nashukuru wakiniona wananiheshimu, wananisikiliza, wanafuata ushauri wangu. Naamini kwamba niliwajengea future na leo hii wamekuwa wachezaji wakubwa.
Simba inategemea kutangaza ubingwa kule Mbeya. Wewe kama mshabiki sasa hivi unaweza ukabaki kama shabiki mwalimu, lakini pia mtu ambaye umetoa nguvu zako sana kwenye klabu ya Simba. Upi ugumu wa Simba kutangaza ubingwa pale mbele ya Prison na upi uwepesi utakuwa kesho Jumamosi unafikiri?
Hakuna ugumu wote. Sasa hivi Simba wana pointi 20 juu ya timu zote. Hivi wewe Simba watakuwa waenda azimu kiasi gani waende wakafungwa mechi 7? Basi hao watakuwa wamecheza wafu hao. Lakini kama wazima hawezi kufungwa. Simba already bingwa, isipokuwa tu tuko kwenye formality ya kumaliza ubingwa. So far nataka nikusahihishe kusema kwamba mimi mshabiki, mimi sio mshabiki. Mimi ni mwanachama wa Simba na mimi ni kocha wa Simba.
Sawa.
Leo hii huwezi kumtoa Jakaya, huwezi kumuondoa Ali Hassan Mwinyi, huwezi kumuondoa Mkapa, huwezi kumuondoa nani, nafikiri hao watatu ambao walikuwa, ukimuondoa Nyerere ambaye amefariki, huwezi kumuondoa Jakaya. Hao ni viongozi wa Tanzania wanapata heshima zote zinazostahili. Kwa hiyo mimi kwa Simba niliyoyafanya, mimi naweza kujiita ni kocha bora kuliko wengi waliopita, kwa sababu hawajafanya chochote na wala hawajaitendea Simba makubwa. Wao wanafundisha na kupata fedha. Mimi nimecheza Simba, nimeumia Simba, nishacheza pale hakuna mishahara, lakini tunafanya kazi, tunafukuzwa, tunarudi. Nimepoteza gari yangu kwa Simba, lakini kwa sababu sisi ni watoto wa Simba na kwa sababu Simba sisi imetufanyia mambo makubwa, sio sisi kuifanyia Simba mambo makubwa. Haya mafanikio unayoyaona ni kwa sababu ya Simba. Kwa hiyo wewe ukiwa kwenye Simba hata vitu vingine vinakuwa rahisi kuvifanya. Ukienda hospitali kwa maprofesa kwa sababu wanapenda Simba na Yanga utahudumiwa haraka.
Utapata kipaumbele.
Ukienda kwenye viwanja, yani ardhi mahala popote utapata kipaumbele. Nikiingia bungeni mimi tofauti na mtu mwingine yoyote. Kwa hiyo zile heshima ambazo tunazipata ni kwa sababu ya migongo ya Simba. Kwa hiyo tunaziheshimu hizi timu zetu kubwa Simba, na ndio zimetufikisha hapa tulipofika. Watu wachache ambao ndio wamekuja kuzivavagia Simba na Yanga ambazo hawajaumwa na nyuki, hawajacheza mpira, hawajui lolote, wanatuona sisi hatuna maendeleo au hatuna mipango. Wao ndio tunawaona wapuuzi kwa sababu tunajua wanadhulumu nguvu za watu wengine.
La mwisho kocha, tunapokwenda kumalizia, tumeona kwamba kuna mchezaji kwa wapinzani wenu Yanga pale mara wanasema amefichwa, Bernard Morrison. Nafikiri kuna watu wanatamani aende Simba, Simba wenyewe hawaelewi lolote. Najua na wewe huna taarifa sahihi. Kama mwanachama wa Simba, unafikiri Morrison akienda Simba ana nafasi ya kucheza pale kweli kwa vitasa vilivyopo, viungo waliopo chuma, na ana nafasi kweli? Na je, ni sahihi wakati wake kwenda Simba kuachana na Yanga?
Siwezi kulizungumzia hilo. Hiyo kulizungumzia ni sawa sawa kuniambia nini adhabu ya kaburi wakati mimi sijakufa. Yule hajakwenda Simba, unawezaje kusema atacheza au hachezi? Wacha tuangalie atapokwenda Simba, tutaangalia performance yake, atacheza au hachezi, kwa sababu Simba ina wachezaji wengi. Lakini performance yako au jitihada zako za kutafuta nafasi ndio zitakazokuweka kwenye kilele cha mafanikio. So far tusubiri time ifike, tutapata mwafaka.
Tunapomaliza kabisa kocha, unafikiri makocha wazao wa Tanzania wanakwama wapi kwenda kufundisha kwenye vilabu mbalimbali vikubwa pengine nje ya Tanzania au pengine kuaminiwa kwenye vilabu vikubwa vya Simba na Yanga? Tunaona wageni wanakuja kupata nafasi, lakini wazao wanapata nafasi endapo timu haina bajeti nzuri, endapo timu labda haiko vizuri sana. Unafikiri tunakwama wapi kama soka la Tanzania na viongozi wetu wa vilabu?
Ushalizungumzia kwamba wakiwa hawana fedha wanatuita. Sasa tunakuwa tumejifunza wapi kama wao wanatuona hatujui? Hizo ni figisu ambazo zipo, hizo ni roho mbaya za kutotuamini sisi wa makocha wazao. Lakini ukienda kwenye historia utakuta nyuma tushafanya vizuri mpaka tumefanikiwa. Kwa mfano mimi ni mmoja wa kocha ambao nimepambana kuifikisha Simba kwenye kucheza Champions League.
Kwa mara ya kwanza kwenye group stage. Sasa nawezaje kuwa kocha mbaya kama nilifanikiwa kufanya hivyo? Lakini ni kwa sababu ya watu kuona nikimpa Julio atafanikiwa, nikimpa Minziro upande wa Yanga atafanikiwa. Leo ukimpa timu Charles Boniface lazima amletee kocha mwingine wa juu ambao wengi wanakuwa hawana uwezo, lakini kwa sababu tu ya vifigisu za wapenzi na wanachama kuona kwamba sisi tutajisifia au tutaonekana bora au tutapata kipato, ndio kinachotuharibia. Lakini ukija kwenye swala jingine ulioliuliza, kama sikosei, la kusema ulizungumzia swala nini?
Nilikuulizia kuhusu kwenda kufundisha nje.
Kufundisha nje.
Yeah.
Kufundisha nje sio tija sana, kwa sababu kufundisha nje unaenda kufundisha wapi? Huwezi kwenda kufundisha Spain, huwezi kufundisha Uingereza, huwezi kwenda kufundisha hizo level zingine, lakini kwa level zetu za kawaida hizi kwenda kufundisha sio kwamba nafasi hatupati, lakini kiwango cha fedha ambayo tunapata nyumbani sio kinalingana na huko ambako watu wanataka kwenda. Hata wachezaji, si unaona wakina Kagera huko walikokuwepo hawana pesa, hapa wanapata pesa nyingi kuliko huko kwao. Ndio maana unaona wachezaji wa Kenya, Uganda, wapi watu wanataka kuja Tanzania kwa sababu kwao wapenzi hawaingii sana mipirani, na ndio maana hata wakati wa Musonye ulikuwa unaona Eastern Central au Kagame Challenge Cup yote ilikuwa inafanyika Tanzania kwa sababu wapenzi wanapenda sana mpira tofauti na nchi hizo, ndio maana watu hawaendi. Lakini ukitaka tu kuchukulia kwenda kufundisha, mtu naenda, kwa mfano mimi nimefundisha mpira Yemen, mimi nimefundisha mpira nani Dubai, nimefundisha mpira Omani ambapo nilicheza mwenyewe katika timu yangu, baadaye nikaja nikawa mwalimu pale, na Kayuni amefundisha Kenya, Charles Boniface amefundisha Uarabuni na mwalimu mmoja wa Yanga. Kwa sio kwamba nafasi hatupati, lakini ile hamu ya kutaka kutoka kwenda, wengine of course wanakuwa waoga, lakini wengine kutokana na sababu za kimaslahi wanaona bora wakae hapo hapo. Juzi juzi mimi nimepata nafasi ya kwenda kucheza kufundisha mpira Somalia. Sasa Somalia unaenda kufundisha nini? Mpira au vita?
Kocha, sisi tunakushukuru, ila neno lako la mwisho unawatakia nini na unaiona wapi Simba ya miaka 5 ijayo unapokwenda kumalizia? Ila pia utakalo lijibu lingine kwamba ni kuhusiana na Ndemla, unampa neno gani? Najua anaangalia na anatufuatilia vizuri, na wachezaji ambao tayari umewatengeneza wewe kwa namna moja au nyingine, na mkikutana ni washikaji, lakini wanakuheshimu kama mwalimu. Unapokwenda kumalizia na neno lako la mwisho.
Ndemla mimi najua anajitambua, na ndio maana unaona sasa hivi Simba wamempa nafasi. Kwanza kawa ni kijana mvumilivu sana. Angekuwa mchezaji mwingine siku nyingi akishaondoka, kwa sababu Azam walikuwa wanamtaka, Yanga walikuwa wanamtaka. Lakini kafanya uvumilivu japo viongozi walikuwa wanamuudhi, kwa sababu mchezaji unapofika age fulani unataka kucheza. Unapokuwa unaweka nje inakuumiza. Lakini alivumilia mpaka sasa hivi naona ameanza kupata nafasi. Kwa hiyo namshukuru kwa uvumilivu wake, na mimi mara nyingi nilikuwa naongea naye kwamba fanya uvumilivu, ukiona bwana upate nafasi waambie utoke, kwa sababu huwezi kung'ang'ania Simba tu. Sisi kwenye dini yetu ya Kiislamu.